Huyo mume wako ambaye unamwona kama hafai, kuna watu wanamtamani. Huyu unayeona kama amekaa kiasarasara, kuna watu wanasema Mungu, si huyu angekuwa wangu. Mama mmoja aliwahi kuomba maombi mabaya sana, akasema, Mungu, hawa wanawake walioolewa wakikaa na wanaume miaka mingapi hivi, usiwache waendelee kuishi, wafe ili hao wanaume watugeukie na sisi tuliokosa. Umeyaelewa maombi yake? Anamaanisha nini? Kwa akili yake anamaanisha wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Sasa kwa kuwa ni wengi, ili hawa wanawake wengi na wao wapate, basi mwe mnafanya substitution. Yaani wewe ukikaa na mwanaume miaka 10 kufa, alafu aoe mwingine naye akae naye miaka 10 afe tena wewe mwingine. Maisha gani haya? Ujinga, si ndio? Kwa hiyo huyu mama alipopoteza umalikia, wenzake wakachukua nafasi. Ndo akina Esther huko wakaandaliwa, ndo akina nani wakaandaliwa, lakini alikuwepo mwenye nafasi, ameipoteza nafasi kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo wamama, kama kuna kitu umuombe Mungu usiku na mchana, akuondolee kiburi. Mnasikia wamama? Hata kama mmetulia na hamuitikii. Uzuri mlinihitaji wenyewe.